That some of us, we began our journey in whatever we are doing. Kama mtu ambaye anaweza enda kwa bahari alafu uchote maji kwa kiganja chako and you start running with it to wherever you are going. Before ufike hauna maji. People began marriage with expectations za hizi marriage inakaa hivi because you never created. Because you never knew any know-how of how to run that marriage. Lakini ule mtu ambaye alitafuta akaicreate kwa magoti anajua mahali pa kuenda ikiharibika. Mtu ambaye alicreate biashara kwa magoti ikienda madogodhanyo anajua, I know where it started. Mungu, ninajua mahali tulianzia na wewe. Praise God. We need to create. We need to create what we need. We need to create. We need to create that family. We need to create the future of those children. We need to create the future of this ministry. We need to create the future of our lives. We need to create the future of our career. Praise God. Tonight is a night of creation. Inua mikono yako vizuri. Are you ready to create? As you are lifting hands, I am reading a verse that is leading us to continue praying as we continue creating. And this time round, we are using the law, the ordinance of heaven, the ordinance that comes with creation and manifestation. That whatever you've created must manifest. Praise God. Whatever you create tonight must manifest. Hello? In Genesis chapter number 1, verses 3. In Genesis chapter number 1, verses 3. The Bible says, and God said, let there be light. And there was light. God alifanyaje? Alisema. Yaani aliongea ikamanifest. And now the Spirit of God, huyo roho tuko na yeye. Kumaanisha tunaweza muemploy, tunaweza mweka kazini. The Spirit of God lives in us. And that Spirit is the one we are using today. We are not using the power. We are not using the might. The Bible says it's not by might or by power, but by the Spirit of God. And that Spirit is in you. Is in you. Is in you. Hallelujah. The Spirit. And God said, let there be.
There was light.
And the Bible continues saying, and God saw light was good. And he separated light from darkness. After God said, let there be, whatever came to being was good. Whatever you are going to bring into being, it is good. Whatever you are going to create today, it is good. Praise God. Sio kitu itakusumbua, sio kitu itakuua. God cannot give you something that is going to kill you. The Bible says baraka za Mungu haziongezi majuto. Hello? And God saw it was. Tonight we are now going to the manifestation of everything we've been creating. Hello? Kama uko hapa na uko na kale kambegu kadogo, kaimani kadogo kama mbegu ya haradali, wewe ndio tunataka tuende na wewe. Hello? Yesu akasema mungekuwa tunako kadogo, mungeamrisha huu mlima toka hapa na uende, na ukaenda. I don't know the level of your faith, but what we are going to do today is very dangerous. Very dangerous. Sema dangerous. Imagine uambie Mungu kesho nikitoka hapa sitawahi kuwa maskini hadi kifo. And you go and the life start changing. Watu wanaona tu sasa wewe ndio mapesa. That is very dangerous, right? Yaani unaambia mtu, unaona huyu mama yangu mwenye Mungu, mama yangu mwenye ako kwa kitanda. By the time I get out of this kesha, nataka nisikie habari za kupona kwake. And she's healed. Hata kama uko hapo unapigiwa simu, mama ameamka. Na watu walikuwa wanahesabu siku za kufa. Whatever we are going to do right now is very dangerous. Sema dangerous. You have never had a job for long time. Umetafuta and you are like, God, today, this is the last day I am jobless.
Asubuhi mtu anakuconnect. Before the end of this week mtu anakuconnect. That is very dangerous. And you will remember, I created and it manifested. Hallelujah. God said, let there be light. And there was light. And the light was separated from darkness. Praise God. Where there is presence of God, kuna vitu haziwezi simama. Where there is the presence of God, there are things that cannot withstand. When the Philistines took the Ark of the Covenant and placed it beside Dagon, Dagon could not stand. Dagon hangeweza, nguvu zilikuwa mingi. And when he employed the same power, nothing will stand against you. Hata kama wachawi wa kwenu walikaa kikao wakazika kitu chini, wakasema venye mchwa inakula hii mbao fulani maisha yake ikuliwe. It is stopping tonight. But it will depend with the faith that you are carrying. How are you holding on to God? Hallelujah. Mambo ya Mungu ni kijinga tu. Unafanya kijinga jinga but you expect results. Mhubiri mmoja akasema imani na upumbavu ni sawa, lakini matokeo ndio itaonyesha ulikuwa na imani ama ulikuwa unafanya upumbavu. What we are going to do, chenye unafanya sasa kinakaa upumbavu. Kinakaa upumbavu. You are creating a home that you are owning before the end of this year. That is dangerous. You, my God, you are creating something that you are going to own before you know you have it already. Praise God. Hallelujah.
Amen.
Can I surprise you? In the book of 2 Peter chapter number 1 verses 3, the Bible says that God has already given us everything that pertains life and holiness. Are you holy? Do you have life? God has already given you everything. Some of us are praying for things that God has already given us. Now what we need is the manifestation. Kitu chenye hakijafanyika tu ni kukua nayo kwa hali ya asili. That's what we want to do. Amen. Inua mikono yako juu. This is a very dangerous prayer. If you don't have a baby na umeketi, tafadhali simama tu. Kwa heshima kubwa tu. Woo! Inua mikono yako. I want you to call light in every area of life that has got darkness. Every infirmity that is in your life tonight, tunaita nguvu za Mungu ambazo zina deal nayo. And when you are doing that, you are doing what God did. Hallelujah. Let there be light, and there was light. And whatever came was good. Inua mikono yako vizuri. Kapasola da ya kapasola di. Rekapasa. Sema, my Father and my God.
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 Tonight, tonight, I call for light. I call for light in my life, in my marriage, in my career, at my place of work, in my ministry. I call for light. I call for light. Shine your light. Lord, shine your light. Shine your light in my life, in my ministry, in my marriage, in the name of Jesus. Can you now call upon that light? In the name of Jesus, in the name of Jesus. Inua hiyo sauti vizuri. You are creating something. It is a danger zone right now. It is a danger zone right now. That whatever you are doing, it is going to turn people's mind. When the light of God comes, it will separate the darkness. Itaondoa giza, itaondoa giza, itaondoa giza, itaondoa giza, itaondoa giza. Mwangaza wa Bwana ukishuka kakapalalikade andepalikandekapayana andeparalikape asepareladia andepalikase andepayandalikakai andepasekale andepayanali. Giza ambalo limefunika maisha ya kwangu, ninaachilia Mwangaza wa Bwana, ninaachilia mwangaza, ninaachilia mwangaza. Let there be light upon my life from today in the name of Jesus Christ of Nazareth. Let there be light. I speak light. I speak light. I speak light. I speak light in the name above every name. Ekapaleda debasea. I am calling for light. I am calling for light in every aspect of my life where darkness, where void and consumed and covered in the name of Jesus Christ of Nazareth. Mahali ambapo Bwana giza la uchawi lilikuwa limetanda kwa maisha yangu, uchawi wa kwetu, uchawi wa watu ambao Bwana tumezaliwa ndani. Bwana anatangaza kakapaladia alekade asepare alekapa arebadegada asepareaga sharararara ebayenda likapai aribase akaparinade eseparia alekapayanda. Call on light, call on light brother, call on light church in the name of Jesus. Mwangaza unapomulika kuna kitu kinajitenga. Giza hilo ambalo limefunika maisha yako, giza ambalo linakufanya hauoni sawa sawa, linatoweka kwa maana mwangaza wa Mungu ushamulika kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana mwangaza wa Mungu. Can you call upon the lights? Call upon the lights. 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 Lakapayana lakipayana. Ena barikada. Huduma imefunikwa na giza. Huduma imefunikwa na giza. Achilia mwangaza wa Bwana. A dangerous thing is happening. Yakapayelelelele. Aseparadadadada. Waliotuma hilo giza, waliotuma hilo giza, waliotuma hilo giza, waliotuma hilo giza. Wayaka! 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 Rekapadadadadada. Waliotuma hilo giza, waliotuma hilo giza, waliotuma hilo giza. Ekapaesada, ekapayanadadadada. Aseparanadiladia, eseparinagada, eseparinada. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Hilo giza, hilo giza linatoweka, hilo giza linatoweka, hilo giza linatoweka. Mwangaza wa Bwana umekuja, mwangaza wa Bwana umeshuka, mwangaza wa Bwana umeshuka, mwangaza wa Bwana umeshuka, mwangaza wa Bwana. Ekaparena shabalabala arebasiga eseparea